Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nami ninaridhia azimio hili la mkataba wa Minamata kuhusu zebaki. Namba moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya madhara yaliyo makubwa sana kimazingira na kiafya katika jamii kutokana na matumizi haya ya zebaki, na namba mbili ni kwa sababu matumizi haya ya zebaki nchini yako makubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, article namba 3 ya mkataba huu unaongelea masuala ya ni nchi kutambua ni kiasi gani cha zebaki ilichonacho, na nimepitia leo asubuhi ripoti ya mazingira kwa mwaka huu inaonyesha kwamba Tanzania kwa sasa tumeweza kutengeneza au kusambaza zebaki katika mazingira tani 33.5, ambao kwenye mkataba wamesema kwamba nchi inatakiwa isi-exceed tani 10 katika kujenereti zebaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, article namba 7 ya mkataba huu pia inaongelea kuhusu uchimbaji mdogo wa dhahabu ambao unatumia zebaki, na hapa nchini kuna wachimbaji wadogo takribani milioni 1.5 na wengi wao wakiwa katika ukanda wa Ziwa Victoria. Kwa hiyo idadi ni kubwa wanaofanya shughuli za kiuchumi, lakini pia wanajiweka katika riski ya contamination, wao wenyewe kujiharibia afya na waliowazunguka na mazingira pia. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuwafuatilia nini ambacho mkataba huu unaelekeza ili kuwasaidia wananchi kiuchumi na kuwapa alternative sources katika shughuli zao za uchimbaji wa dhahabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo hapo article 7 inasema kwamba nchi lazima itengeneze na kupitisha mpango kazi au mpango mikakati ni jinsi ya kudili na zebaki hususan katika wachimbaji wadogo wa dhahabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, article namba 12 katika mkataba huu unaelezea kuhusu mkakati kwamba nchi iwe na mkakati mahususi wa kurekebisha madhara ambayo yametokea kutokana na zebaki katika mazingira. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka nisisitizie kuwa nimesema asilimia kubwa wanaotumia zebaki ambayo inaathiri mazingira ni katika ukanda wa ziwa, na tunajua kwamba karibia asilimia 90 ya uchimbaji wa dhahabu uko katika ukanda wa ziwa, na asilimia kubwa ya wachimbaji wao ni wale wadogo wadogo ambao wanatumia zebaki katika kuchenjua hiyo dhahabu. Kwa hiyo tatizo ni kubwa kuliko tunavyofikiria, na lazima sasa tufuate mwongozo wa huu mkataba kuangalia jinsi ya tunaisevu vipi Lake Victoria yetu na wale ambao wanafanya shughuli za uchumi kuzunguka eneo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nisisitizie hapa article namba 13 linamhusu waziri husika ambaye alikuwa ni mwenyekiti wangu wa budget kuhusu sasa hapa mfuko wa mazingira una kazi maalum na mahususi. Kwa hiyo naomba Wizara ya Fedha wangekuwepo hapa waone kuwa tunaenda kuridhia mkataba huu sisi kama nchi, lakini mfuko wetu wa mazingira unasoma sifuri wakati tuna mambo mahususi ya kimazingira ambayo yanatakiwa yafanyiwe kazi. Kwa hiyo article 13 katika mkataba huu unaongelea kuhusu rasilimali fedha na utaratibu wa jinsi ya kutumia hizo fedha katika kurekebisha madhara au kutoa elimu kuhusu zebaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho kabisa naomba niguse kwenye article 16 ya mkataba huu unaongelea masuala ya afya. Shida ya hii zebaki katika afya zetu zinaweza zisionekane papo kwa hapo, na madhara yake ni makubwa sana, kwa sababu yanaenda kubadili DNA yako, vinasaba vyako, na pia yanakaa kwenye mazingira kwa miaka elfu na mielfu, haviondoki hivi hivi. Sasa kuna tayari ambao wameshapata madhara ya kiafya kutoka kwenye zebaki, basi naomba kuwe na mkakati mahususi wa kiserikali wa kuwa na vituo vya afya mahususi na wanaotoa huduma mahususi kwa wale ambao tayari wamepata zebaki. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi.
Asante sana Dokta kwa mchango wako na ushauri wako.